Mwakale ni mtaalamu wa mahusiano kutoka kundi ya ubunifu ya Buni ambayo ipo chini ya COSTECH. Leo tupo kwa ajili ya kuadhimisha kumaliza kwa programu ya Talent Pool ambao vijana 42 wana graduate, wanamaliza mafunzo ya wiki 10 yaliyoanza toka mwezi wa 7 mwaka huu hapa COSTECH. Vijana hawa wamepitia kupitia kuangalia idea zao kwenye ideation, wakapitia team building, kutengeneza team, vile vile wakawa na mindset change kwa ajili ya kuweka kwenye taarifa, kuweka vizuri kiakili ili waweze kuelewa nini kinahitajika ili kuweza kujiajiri. Vile vile waliweza kwenda kwa jamii wakaangalia kama bunifu zao zina tija kwa jamii na kama jamii iko tayari kuchukua bunifu zile na wangeweza kulipia. Hii yote ni katika kufundisha vijana waweze kuelewa jinsi ubunifu unaweza jinsi ya kuwa mbunifu na jinsi ya kutengeneza bidhaa ya kibunifu sokoni. Hiyo vijana hawa wametoka kwenye vyuo mbalimbali ikiwemo IFM na kwa ICT, na wamekuwa hapa kwetu katika hii programu ya Buni Talent Pool ambayo ni iko kwa mwaka wa 7 sasa hivi, na kila mwaka tunachukua mpaka vijana 50 wanapitia kwenye hii programu, na lengo kuu ni wao kuweza kuwa na zile skills muhimu katika kujiajiri. Gemea kutoka hapa kwamba wangeweza either kuwa wamejifunza jinsi ya kuwa wabunifu ama jinsi ya kutengeneza bidhaa ya bunifu, na wanaweza kujiunga na startup zingine ama biashara tanzu zingine, ama wao wenyewe kuwa wanaweza kutengeneza product ambayo inaweza ikaingia. Na hii yote ni katika kuangalia changamoto ya ajira kwa vijana. Mfano mkuu ambao tumeweza tukasema success kubwa ya hii au success kubwa ya hii program imekuwa, kwa mfano, kuna kijana anaitwa Ahadi Katera ambaye alitoka kwenye hii program. Kijana huyu alikuja kwenye programu ya Buni kwa kupitia hiki wakawa wanatengeneza bidhaa ya biopesticides. Kwa hiyo ni mbolea ambayo haina kemikali kali kwa ajili ya mazao. Kwa sasa hivi huyu kijana ni ana biashara, anaajiri mpaka wale seasonal workers mpaka 50 kwa mwaka, na anaingiza kipato na amejikita katika kutengeneza mbolea ya aina ya hakika.
Kwa majina naitwa Ibrahim Maseko, mimi ni graduate kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania na ni mmoja wa washiriki wa Buni Hub Talent Pool. Kwa machache tu ni tulichoweza kujifunza kwenye Buni Talent Hub ni jinsi ya kuweza kuliumba wazo kulingana na changamoto mbalimbali zilizopo kwenye jamii yetu, kuliumba wazo kuanzia hatua ya awali kabisa na kuweza kulipatia ili haya matatizo au ili tatizo ufumbuzi ambao utakuwa umekaa kwenye namna ambao una uwezo wa kuinufaisha jamii na pia sisi ambao tumeweza kuliumba wazo hili. Mimi naamini Buni Hub Talent Pool ni sehemu fasaha kabisa kuweza kukuza au niseme kuweza kufungua vichwa vya wanafunzi wengi na graduates wengi, ambapo wengi wao bado wana yale mawazo ya kwamba watamaliza shule kisha watapata ajira au kwenye sekta ambazo ni rasmi, lakini kwa kupitia Talent Pool wana uwezo wa kujifunza mambo mengi sana na kuweza kupata ufumbuzi wa matatizo ya kwenye jamii inayowazunguka ambayo ni ufumbuzi wa kibiashara ambao unaweza ukawanufaisha wao pia.
Habari, naitwa Teddy Miki kutoka Chuo Kikuu Ardhi, nikichukua bachelor ya Computer System and Network. Nipo hapa COSTECH katika programu ya Buni ambayo tunapata kujifunza vitu vingi kama sisi wanafunzi pamoja na vijana, ni jinsi gani tunaweza kuendeleza au kuanzisha biashara au kuunda kitu kipya kwa ajili ya jamii yetu.
Nimefurahi sana kuwa hapa kwa sababu nimepata kujifunza vitu vingi, kujifunza ni jinsi gani naweza kuanza biashara, ni jinsi gani naweza kusimama na kuelezea biashara yangu, ni jinsi gani naweza kupitia sehemu mbalimbali mpaka nikamilishe biashara au kitu ninachotaka kukianzisha katika sayansi na teknolojia. Na katika programu hii, mimi pamoja na group langu tumeweza kuanzisha app yetu ambayo itatumika katika simu mbalimbali, hasa hasa simu ya kiganjani, smartphone, ambayo itasaidia mgonjwa kumrequest daktari nyumbani na kupata huduma akiwa hapo hapo alipo. Kupitia kuanzisha application hii nimepata challenges nyingi, lakini pia nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza ni jinsi gani naweza kuhakikisha application yangu inasimama na inatumika, ni jinsi gani naweza nikapanga pesa na kujua business yangu itaanzia wapi na kuishia wapi mbeleni. Na pia tumepata kujua vitu mbalimbali hasa hasa katika shahada ninayoichukua na pia katika jamii kiujumla, kwamba ninapoanza biashara natakiwa kuangalia hasa hasa maisha halisi ya sisi Watanzania tunayopitia na niweze kutatua changamoto za kila siku katika jamii yetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.